Bandari ya Mtwara ina mita 385.
Bandari tayari tumeshampata mkandarasi. Bei ninaifahamu, lakini sitaki kuizungumza hapa kwa sababu baada ya wiki 2 tutasaini mkataba. Sasa ataanza kazi hiyo mara moja kwa ajili ya ujenzi wa gati yenye urefu mita 300 kama walivyosema, ambao hii itakuwa ni bandari kubwa, itakuwa gati kubwa, gati ambayo sasa itakuwa na uwezo wa kuchukua meli za kisasa ambao wataalamu wanaziita Post Panama. Ni gati kubwa, gati ya kisasa, na tunaamini kwa kujenga gati hii sasa Mtwara yataingia au zitaingia meli kubwa zaidi ambazo zitachukua mzigo na zitachangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa hapa Mtwara. Uwanja wa ndege tumepita leo asubuhi na tayari sisi tulishaleta wataalamu. Sasa hivi tunamalizia kutayarisha tender document kwa ajili ya kuzitangaza ili tumpate mkandarasi. Kazi ya kwanza atakayofanya ni ukarabati wa runway, ile njia kuu ya kurukia na kutulia ndege, halafu maegesho ya ndege, eneo lile litatengenezwa. Pia tunataka kuingiza au kutengeneza ile barabara ya urefu wa kilomita 1.5 inayoingia airport. Itakuwa sio jambo zuri, airport iko vizuri lakini unaingia pale barabara yako sio mzuri. Ni sawa sana kuvaa suti lakini ukawa huna socks, haipendezi kabisa. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba hizo tunazifanya vizuri ili sasa airport ile iweze kukidhi mahitaji ya ndege za saizi ya kati. Kwa upande wa shirika letu la ndege la Air Tanzania, tayari tumepanga ratiba, suni tutaanza kuitangaza, ambayo tutaanza kuleta ndege zetu mpya Bombardier Q400 Dar es Salaam Mtwara, na ikiwezekana tutakwenda mpaka Songea au Dar es Salaam Mtwara tu peke yake, tutaangalia soko linasemaje. Lakini tuna nia kabisa kuhudumia soko la Mtwara kwa sababu tunajua ni soko muhimu, ni soko ambalo lina wateja wengi, ni soko ambalo lina watu wengi wanakuja kuwekeza huku Mtwara. Sasa kwa kuleta ndege hii tunaamini itachangia sana uchumi wa Mtwara.